Mama, kwa hiyo wewe una uhakika kabisa kwamba hii ndio nyumba mliojenga na mmeo?
Kabisa kabisa.
Ni mwaka gani kama nakumbuka vizuri mlianza kujenga?
Hapa tulianza kujenga mwaka 2000, 1983.
Mwaka 83 nyuma huko.
Hapa 1979 ndo tulinunua tena, wakati huyo ana mwaka mmoja, maana huyu kazaliwa 78.
Ndio.
Tumeanza kujenga taratibu taratibu, 2001 ndo tukaanza kuhamia
2000 na 2001.
na moja na themanini,
Kwa hiyo muda huu manake ni kwamba nyumba hii ambayo mmejenga na mume wako kutoka mwaka huo imeuzwa.
ndio. Na mimi leo ndo ilikuwa siku yangu ya kutolewa humu ndani.
Wala hakuna haja ya kulia mama, wala hamna haja ya kulia. Wala hamna haja ya kulia. Nimesema tuje hapa ili angalau kila mmoja aongee. Halafu tusionee mtu. Yaani kama kuna miujiza tuisikilize hapa hapa. Unajua kuongoza mkoa wa Dar es Salaam kunahitaji rehema sana. Kuna mambo mengi kweli kweli. Kama sio mtu wa kumtanguliza Mungu mbele, ni mkoa mzito sana.
Ndio, ndio.
Huyo huyo Lydia huyo aliyekuwa na sign hati alikuwa anaenda wizarani pale, anajitambulisha yeye ndiye mama, anachukua barua za mama, alikuwa anachukua na huyo Lydia huyo, na yeye ndo alienda huko nani, akaandika barua kama yeye ni mama, anasema jamani, hichi kiwanja hakiko kwenye nyumba ya mirathi ya mume wangu, na ndo wizara ikachukua hiyo barua yake,
Jamaa, naomba hapo tuelewe kwamba barua za mama zilikuwa pia zinasainiwa na kwenye miaka, wakati yeye sio
hayupo kwenye kokote. Ndio maana nilikuwa nasema kama legally, sijui yeye anasimama wapi huyo mtu Lydia, na ambaye ndo hata alio ndio mhusika wa kuuza hadi nyumba yeye huyo, na ndo alikuwa akienda wizarani kwa sababu siku mama anaenda kuchukua barua zake kwamba mimi ndo fulani, wanasema mbona alikuwa Lydia mwenyewe tu huyo Happiness mwenyewe tunamjua ana matatu.
mke wala nani huyo Lydia. Kwa hiyo manake ni kwamba swali jingine la ziada, ilikuwaje bwana huyu Ford, sawa sawa, akaandika power of attorney kwa mke wake?
Yes. Kwa hiyo
Manake sasa si, yani kwa hiyo manake ni kwamba yule alikuwa kama shemeji yake, kwa hiyo alikuwa ni kama mke wa Ben, alikuwa anajitambulisha kama mke wa Ben.
Exactly. Kwa hiyo akamwandikia kwamba exactly.
Umeona mpaka hapo? Na mpaka mwisho wa siku sasa aliyekuja kuchukua ile hati ni huyo Lydia, ambaye sasa huku tunasema na akaweka na picha, ambaye huku tunasema alikuwa na powerful.
Lydia. Na akaweka na picha kabisa. Attorney.
Kwa hiyo nafikiri sasa wewe kaa hapo hapo mama na wataalamu wa ardhi, hebu twendeni sasa na ile ramani tukasimame kwenye hivi viwanja sasa. Kama mlivyosikia hadithi hii ni hadithi ambayo mtu akikusimulia mbali na hapa unaweza kudhani ni hadithi ya kutungwa, ni hadithi ambayo haipo. Kiwanja hiki tulipo, nyumba hii ambayo mama huyu amejenga na marehemu mume wake, na hawa ndio watoto wake, hajapata hati, kila akifuatilia, lakini mwisho wa siku hati zimetoka kwa majina ambayo sio ya mume wake, na nyumba hii nayo imeuzwa, na marehemu mume wake aliagiwa kwenye nyumba hii. Kuagiwa kwenye nyumba hii sio justification kwamba ni ya kwake, lakini angalau inaanza kuleta mahusiano kwamba why aagiwe hapo. Yani kuna vitu vinaanza vinasaba, kuna vitu angalau unaweza ukaprove kwamba basi hata kama tunataka tumtafute ndugu wa yule marehemu, hebu tuanzie pale alipoagiwa. Kwa nini hakuagiwa pale? Kwa hiyo msinikoti vibaya kwamba kuagiwa hapa kuna justify umiliki, hapana. Lakini tumesikiliza hii milolongo mingi sana ambayo wamejitokeza baba mdogo kwamba yeye ndio eneo lake, amejitokeza bwana Joel Mwambungu kwamba yeye ni mmiliki wa eneo hili, eneo hili ambalo lipo kutoka mwaka 1980, mwaka 79 lilivyonunuliwa kwa maelezo ya mama bwana Joel kwamba ni mmiliki, na maelezo yapo kwamba wanamiliki kutoka miaka 1980, yeye akiwa amezaliwa miaka 1990, miaka 1990. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukienda kwenye sheria tu vizuri, kumbe hata mtu kabla hajaumbika kabisa kwenye tumbo la mwanadamu anaweza kuwa tayari amepewa umiliki wa eneo. Hiyo ni jambo la kwanza kubwa sana.
Kuhusu kama alivyosema Mheshimiwa DC, kuhusu umiliki pia wa jambo wa eneo hili kwa ujumla wake. Lakini pia kama ambavyo ramani hii inaonesha kwamba hapa palikuwa 39, 38, 40. Lakini wakati hizi sarakasi zinaanza pakaongezewa ne herufi A ili kuonesha kwamba 39 na 39A ni viwanja viwili tofauti. Lakini tulivyokuja hapa, mimi mkuu wa mkoa na wenzangu wote ambao mmeshuhudia, kumbe 39A na 39 ni kiwanja kimoja. Si kama tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo maana yake jambo la pili, kuna kamchezo ambako kalifanywa kwa maslahi ya nani ili kuweza kwenye mchoro kuonyesha kwamba kuna viwanja viwili tofauti, lakini kumbe ni kiwanja kile kile. Hii japo inawezekana isiwe kweli, inaonekana pia ndio michezo ambayo hufanywa kwenye makompyuta, alafu kwenye site ikawa tofauti. Na michezo hii nadhani watu wa ardhi mpo hapa, huwa inaweza kufanywa sana pia kwenye kulipia hata kodi za ardhi, kwamba kiwanja kina square mita 440 kwenye kompyuta, lakini ukienda kwenye ground kiwanja kina square mita 4040. Kwa zile square mita zingine zote serikali inakuwa inakula hasara wala hailipiwi. Lakini mbaya zaidi ni kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Bwana Lydia ambaye alikuwa anajitambulisha kama mke wa marehemu Bernard Mwambungu. Sasa kwa sababu RPC tunaye hapa, anaitwa Lydia aliyekwenda kuwa ndio mke wa marehemu, atafutwe awekwe lock up kwanza. Huyu Joeli atafutwe aweke lock up kwanza. Halafu hatua ya pili itakayofuata, tufuatilie huu mchakato. Ardhi pale mwanasheria kulikuwa kuna caveat. Na unajua damu ya mwanadamu huwa inanena. Umeona sasa hivi mama anasema naomba nishukuru kitu fulani. Manake huo ni ushahidi wa kwanza nyinyi kushukuriwa. Lakini hapo hapo ardhi wanatajwa watu ambao ndio wanaokwamisha mambo mbalimbali sana katika taifa letu. Sasa wakishakamatika hao, DSO upo hapa, watu wa TAKUKURU wapo, mkuu wa wilaya upo. Kuna baadhi ya watu kabla jioni leo nitakuwa nimekushatoa statement ya kukamata kwa watu pale ardhi ambao nataka nipate uhakika kama hiyo caveat ilikuwepo na transfer zikaendelea kufanyika. Kwenye sheria ikoje? Mpaka jioni nitakuwa nimekwisha pata statement nzuri sana, kwa sababu niko na jopo la wanasheria wazuri tu, wengi tu, wengi tu hapa. Lakini hawa wawili kwanza wakamatwe. Lakini jambo la tatu, hii nyumba ilipouzwa value kwa ajili ya kubadilisha umiliki imesoma almost kama milioni 100 plus. Nimeshamwambia Commissioner General wa TRA Mwenda anipe mtaalamu wa TRA ambaye anahusika na masuala haya. Hapa sasa hivi sijamuona, ili aje tena afanye tathmini hiyo tuweze kujua kwamba mauzo haya yalikwepa kodi ya serikali ama ya kukwepa kodi ya serikali. Lakini jambo la nne, wataalamu wa ardhi wote mpo hapa, kiwanja kile pale kile namba 30, namba 38, wametoa maelezo familia kwamba hati ilichukuliwa na huyo shangazi. Anapobanwa anasema imechukuliwa na baba mdogo ambaye alikuja kufariki. Sasa wakaenda kufuata process zote, wakatangaza ili wapate tena hati ya marehemu mume wao, yeye kama mmiliki wa mirathi, mpaka leo hajapata hati. Kwa hiyo watu wa ardhi, msajili upo hapa, wote mpo hapa, hilo liangalieni vizuri, kwa sababu hapa nataka tuunde kamati maalum, na kamati hapa zitakuwa mbili, Mheshimiwa DC, zitakuwa mbili ambazo zitafanya kazi kila mmoja kwa wakati wake. Kwa hiyo nakuelekeza Mheshimiwa DC uunde kamati ya wilaya, halafu na mimi mkuu wa mkoa naunda kamati ya mkoa kwa uzito wa jambo lenyewe, ambalo nitashirikisha ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sababu kuna waziri wetu wa TAMISEMI, nitashirikisha ofisi ya DS, ya RSO, nitashirikisha ofisi ya ZPC, nitashirikisha ofisi ya TAKUKURU, nitashirikisha ofisi zote za wataalamu, na nitaomba mtaalamu mmoja kutoka ofisi ya Rais ili tuwe naye Katika masuala haya iwe ni kama capstone ya kuweza pia kuendelea kutatua migogoro ya aina nyingine, kwa sababu tumegundua sasa hii migogoro pale kwenye faili lako unayo mingi. Wenzetu wa ardhi nao wanatatua, huku nako wanatatua, kila mahali huwa kunaweza kuwa kuna watu wazuri na kuna watu wabaya. Kuanzia tarehe 22, Mheshimiwa DC, tupate full 3 days katika wilaya yako hii ya Kinondoni. Tupige kambi Alhamisi, tupige kambi Ijumaa, tupige kambi Jumamosi. Tutatue shida za watu tukiwa na wataalamu wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Na haya mengine nitafanya presentation fupi kwa Mheshimiwa Waziri wangu wa Ardhi, Mheshimiwa Akwilapo, ili mengine sasa kwa mujibu wa taratibu ataendelea nayo yeye. Ila mimi kwenye mkoa huu yapo nitakayoendelea nayo. Mama, mimi nakuthibitishia hii mali kama ni ya kwako, wataalamu wapo hapa wa ardhi, sio wote wananuka, wapo wengine wazuri mno, ndio pia wanaotusaidiaga kazi hizi.
Amina. Ndio.
Mali tarudi mikononi mwako.
Amina, asante.
Na kwa mantiki hiyo RPC na mkuu wa wilaya, kama ambavyo mkuu wa wilaya amesema hapa kwamba mtakaa na RPC ili kuweza kuangalia, mimi kama mkuu wa mkoa nasema hapa asing'ae mtu yoyote mpaka huu uchunguzi wangu ufanyike.
Amen.
Asing'ae mtu yoyote mpaka huu uchunguzi wangu ufanyaje? Ukamilike, na hautachukua muda mrefu.